Asiweze kumshinda shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sikiliza nikwambie, hata wewe kwenye nafasi uliyokuwa nayo umejaribu kuhangaika ukisema na uwezo wa kumpinga shetani, umejaribu kuhangaika ukisema na uwezo wa kuacha dhambi, umejaribu kuhangaika ukisema na uwezo wa kujitetea, lakini ngoja nikwambie jambo moja, kama ndani yako hayuko Yesu hautaweza kuacha dhambi. Kama ndani yako hayuko Yesu hautaweza kujitetea. Kama ndani yako hakuna Yesu, ngoja nikwambie jambo moja. Biblia yangu inaniambia kwamba Yoshua alipoondolewa mavazi machafu, akavikwa mavazi masafi, hayo mavazi yakatengeneza thamani kwenye nafasi yake ya ukuhani.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoondolewa mavazi machafu, ndipo nafasi yake ya ukuhani ikaonekana, na ndipo sasa malaika akasema naye, akapewa maagizo, akaambiwa kwamba utasimama kuwa mwamuzi katika nyumba ya Bwana utakapoacha uovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe tunajifunza ya kwamba nafasi uliyokuwa nayo, kama dhambi ipo ndani, Mungu hana sababu na wewe. Kama upo dhambi ipo ndani, Mungu hatakupa nafasi ya kusema na watu wake.
Kabisa. Kabisa.
Kama dhambi ipo ndani, Mungu hatakupa nafasi ya kumkaribia.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba dhambi za mwanadamu zimeuficha uso wa Mungu. Hata mwanadamu anapohangaika kumtafuta Mungu kwa sababu ya dhambi, mwanadamu huyu hawezi kumfikia Mungu kwa sababu dhambi imetengeneza ukuta. Ndiyo maana hata Yoshua pamoja na kwamba alikuwa ni kuhani, lakini bado uchafu na uovu wake ulimfanya Mungu asiseme naye.
Ulijaa ndani mwake.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Dhambi inazuia nafasi ya Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Dhambi inakutenga wewe na Mungu. Hata kama Mungu alikuwa na kusudi na wewe, lakini dhambi inapoingia inaondoa kusudi la Mungu, unabaki hauna thamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unabaki hauna thamani. Dhambi inaondoa thamani yako. Dhambi inaondoa thamani yako mbele za Mungu. Dhambi inaondoa thamani yako mbele ya wanadamu wenzio. Haleluya.
Amen.
Yoshua alikuwa ni kuhani. Kuhani ni nafasi kubwa, maana yake ni kiongozi wa dini fulani, lakini ndani yake umejaa uovu na Mungu hakusema naye, na shetani akapata nafasi ya kushindana naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli dini nzuri unayo, ni kweli dini kubwa unayo, ni kweli una jina kubwa, ni kweli una cheo ofisini kwako, ni kweli wewe ni mfanyabiashara mkubwa, unasema ya kwamba nafasi nilionayo inanitosha.
Kabisa. Kweli. Kweli.
Nataka nikwambia kwamba nafasi uliyokuwa nayo hiyo haifanyi Mungu kutenda jambo juu ya maisha yako.
Kabisa.
Hiyo haifanyi Mungu kusema na wewe. Hiyo haifanyi Mungu kukupa nafasi. Hiyo haifanyi Mungu kukuona wewe ni wa maana.
Kabisa. Kweli.
Hiyo nafasi haimfanyi Mungu akuona maana. Lakini leo utakapoamua kutubu, utakapoamua kugeuka, ile toba yako ndiyo itakayomfanya Mungu akuhesabie haki.
Kweli.
Ile toba yako ndiyo itakayomfanya Mungu akuone wa thamani, akuone wa thamani, akuone wa thamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile toba yako, ile unapotubu dhambi, huko ndipo kutamfanya Mungu akuone wa thamani. Sio cheo chako, sio nafasi uliyokuwa nayo, sio fedha wala biashara yako, bali toba yako. Utakapomkiri Yesu, utakapoamua kuacha dhambi, Yesu atakutakasa, utafanyika kuwa kiumbe kipya.
Amen.
Utakapofanyika kuwa kiumbe kipya, utaanza kutembea na maagano ya Mungu. Mungu ataanza kukutumia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yoshua na nafasi yake, lakini Mungu alimwacha. Shetani alipambana naye na malaika wamesimama pembeni, lakini hawafanyi jambo lolote kwa sababu amefunikwa na vazi la uovu, amefunikwa na vazi la dhambi. Ndio maana Mungu hakusema naye wala hakuhangaika naye.
Kwa vazi la dhambi, vazi la uovu,
Haleluya. Haleluya. Umefunikwa na vazi la namna gani? Watu wanapokuangalia wanakutafsiri vipi? Watu wanapokuangalia wanakusema vipi? Hilo ndilo vazi lilofunika maisha yako na ndio limefunika thamani yako mbele za Mungu.
vazi la uchawi, vazi la uongo.
Hata Mungu anapokuangalia haoni kama una thamani kwa sababu ya dhambi utendayo. Mungu anahuzunika anapotafakari, analia kwamba huyu mwanadamu laiti angejua nimempa hii nafasi ili anitambue, ili atubu dhambi, nimfanye kuwa mtu mkubwa.
Tunahubiri injili, injili ambayo ni uweza, uweza uletao wokovu, wokovu ambao ukiingia ndani yako unafanyika mabadiliko. Yesu anakubadilika, anakuponya, unafanyika kuwa kiumbe kipya. Kama yako mambo ambayo yalikuwa hayawezekani, Yesu anapoingia ndani yako anayafanya hayo mambo ili yawezekane. Haleluya, haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapohubiri habari hii ni kwa sababu Mungu amekupenda, ndio maana ametamani usikie na utakapo.